Tukifuatilia, tukiangalia, tukifuatilia vizuri tunaweza kukuta ni shemeji wa Robertinho au ana ukoo pembeni wa Robertinho tu, lakini sio professional, sio goalkeeper.
Unataka kusema bwana wananchi, bwana sikiliza, naanzia hapa mwenye jezi afu nakuja kwako. Bwana tumemuona golikipa.
Bwana, kwenye kuhusu goalkeeper, sisi tunajua Brazil wanacheza mpira. Yaani kila mpaka wenyekiti wa mtaa kule wanacheza mpira. Kwa hiyo kuhusu goalkeeper hatuwezi tukamjua ubora wake kwa sababu Brazil kila mtu anacheza mpira. Wenyewe wanavyosema goalkeeper mzuri, lakini si hatumjui na hatujawahi kumuona. Yaani kule paka yani kila mtu anacheza mpira. Kwa hiyo wenyewe wanavyojua wenyewe kumuona kama ni goalkeeper bora wenyewe. Ila tunaona goalkeeper kawaida tu. Mpira Tanzania tofauti na Brazil. Na kuhusu kusema sijui wa Brazil wanafeli Simba, Simba hamna mpira. Tunavyojua sisi Simba hamna mpira, mpira upo Jangwani. Sisi ndo tunajua mpira. Wachezaji wawili walikuwa Brazil, walikuwa Singida. Wana perform vizuri. Lakini ukiangalia wachezaji wengi wanatoka Brazil wanakuja Simba hamna kitu. Simba kuna miti sana, wale ndugu zetu wanapigana sana misumari. Hamna kitu.
Unataka useme kwamba huyu golikipa atapigwa sana misumari.
Sana, yani sana misumari mingi. Yani anaweza akacheza mechi chache sana za ligi. Misumari.
Unataka kusema kwamba ujio wa Brazil golikipa huyu mpya ataenda kukalia benchi.
Hamna. Yani yule anaweza tukifuatilia, tukiangalia, tukifuatilia vizuri tunaweza kukuta ni shemeji wa Robertinho au ana ukoo pembeni wa Robertinho tu, lakini sio professional. Sio goalkeeper.
Unataka kusema kwamba Robertinho ndo kaunganisha mchongo mzima.
Kaunganisha tu, wewe si Brazil. Unaona sisi hamna Argentina mchezaji pale. Sisi nataka kocha aje na professional yake afundishe soka basi. Mpira wa Brazil wewe ache kucheza, ametoka nchi ngapi ameziacha amekuja kucheza Tanzania. Sio goalkeeper. Tusubiri tutaona.
Kwa shughuli.
Tarehe 6 tutaona. Sisi shule yetu wameiona. Bwabu umesimama hivi. Yaani kama mchele, kama ni umeona mchele umesimama.
Mchele wa kila. Mchele wa kila.
Tusubiri wenyewe.
Bwana, baada ya jana kumshusha Dejan Mzungu, maneno yakawa mengi sana, mlete mzungu, mlete mzungu. Mwaka huo akasema sasa tunamshusha mzungu wa Kibrazili, mzungu mwingine ndani ya Simba.
Hamna kitu. Yule mwenyekiti wa mtaa huko kwao. Yule kama mwenyekiti wa mtaa huko kwao huko Brazil. Hamna kitu.
Unataka kusema kama Simba wana wazungu.
Hamna kitu. Hamna kitu. Hawawezi. Yaani wanapigana miti wenyewe kwa wenyewe, tunajua. Mpaka yani akija mzungu pale akai. Akai yule atakuwa kama huyo DJ. Walimsifia sana huyo striker sijui nini, lakini tunaona umeona mpira wake. Hamna kitu. Si tusubiri. Show ameiona, ndio maana unaona kigugumizi. Jana wameona mziki. Alafu pale kuna wachezaji tumechukua wengine hawajacheza. Yaani show nzito.
Bwana, rudi kwako mwananchi. Huyu jamaa bwana kwa sasa hivi anaenda kuwa golikipa namba 1 kwa sababu Aishi Manula yuko kwenye majeraha.
Ndio. Ndio.
Na tumeona sifa nyingi zinapewa, wanauita dogo na miaka 29, tunakuja kukiwasha pale. Kuliangalia kweli juma limevimba.
Ndio.
Vipi bwana ulivyoliona ile golikipa na ulivyoangalia CV yake?
Yaani CV ni kawaida kwanza. Kuna ukianza kutazama kwanza katika michakato ya mchezo, huyo kipa Mbrazili ni kama sisi watu wa Tanzania, sawa, huwa nchi yetu hatuwapi watu ambao Wanyakyusa, hatuwapi Wachaga kwa sababu watu ambao wanabebana. Umeona? Kwa mfano Brazil, Robertinho kamuita Brazil, sisi Wanyakyusa sema wakukaja wa nyumbani. Kwa hiyo hata kama hana kiwango unamchukua unamleta. Wakukaja huyu, umeona, wa nyumbani, kwa unamchukua hata kama hana uwezo. Lakini cha msingi ni kwamba ligi yetu iendelee kukua, hata sehemu mbalimbali wachezaji waje wacheze mpira, sawa. Na hata anapokuja Brazil, anakuja leo Argentina, anakuja wapi, anakuja wapi, ligi inakuwa inakuwa. Hata kipa tumuombee mema, kwa sababu wote sisi tunasajili ili tuweze kupata timu ambazo ziko vizuri, hata kimataifa tujulikane, kuanzia Yanga, Simba, kimataifa ziende zifanye vizuri. Umeona kama Simba ametufanyia vizuri, japokuwa kuna njia nyingi ametufungulia wengi kwamba anafika kimataifa, anafika mbali usajili wake, lakini kwa usajili wa huyu saizi tutegemee mazuri ama mabaya, lakini kwa sababu huwa tunaangalia zile falsafa za mwalimu. Mwalimu anategemea nini kwa mchezaji? Umeona, huenda mwalimu kamwamini, anamfahamu vizuri, amchukue, kamleta kwenye timu, tunategemea hayo kwamba atafanya vizuri ama vibaya. Lakini kwa wachambuzi tunasema kwamba tumwache aje afanye kazi, sawa, tuone wapi panavuja ili tujue. Lakini kwa mimi hapa nikikaa kishabiki nitasema wakukaja wa nyumbani huyu.
Wanashusha vitu Luis Jose Miquissone, Wakina Ngoma, kina Malone.
Amna. Amna, sikiliza.
Golikipa huyu amekuja kutoka nje.
Umesikia?
Wanakuambia Simba hii sio mchezo.
Hamna. Yaani ukisema Simba hii sio mchezo, kwa sababu sisi Yanga, Da Young Africans kwa saizi tupo vizuri, tunafanya vizuri na tupo kwenye piki, sawa. Alafu kitu kingine, wenzetu wapinzani wenyewe wapo wameshafeli, alafu cha pili wenyewe wanaboresha sehemu ndogo ndogo ili waje. Yaani wenyewe ila sisi tayari tushakuwa sehemu, sawa, tuna upgrade, alafu tuna move one point to another. Umeona, lakini Simba wenyewe ndo wanaanza kujijenga ili kufika pale ambapo tupo sisi. Sisi tayari tushafika level, ila wenyewe wapo chini. Wenyewe wanahitaji sasa wafike tulipo sisi, ndo wanafanya hivi. Sisi tumeboresha kikosi chetu sehemu ndogo ndogo. Alafu chuma linaendelea. Mwenyewe umeona mziki wa Mwananchi jana, kazi kazi, mwendo mwendo. Yaani hatuna bambamba, ni bumper to bumper.
Yanga yenu tumeiona Max Nzengeli.
Ndio. Mbappe mnyama katikati pale babu anatawanya. Yaani mwanangu unafahamu limao kwenye supu inakata mafuta.
Wanakuambia huyu Max Nzengeli huyu ndio
Max Nzengeli. Argentina anaita modelo matapepe.
Argentina.
Modelo patepe.
Usisahau dakika 8 za Gift.
Unyama. Alafu kuna mwamba Gift aliganda dakika 8 juu, pap, chuma inakuja, kaiweka kati ya ndosi katikati ya uwanja babu. Nyuma unyama ni mwingi sana.
Kitawaka
Maokoto ni mengi. Maokoto ni mengi.
ligi itakuwa ngumu.
Hamna, ligi sio ngumu kwa sababu sisi tupo juu. Sisi tupo juu, ila watu ambao wako nyuma yetu wanahitaji kufikia tulipo sisi. Umeona? Kwa hiyo sasa kama Simba wanahitaji wafike tulipo sisi, sisi tayari tupo juu, wenyewe inabidi waje ambao tupo sisi.
Yanga tuko wengi.
Kwa unyama ni mwingi, tunaofanya mwingi, unamwona pale Angeli mwenyewe au unamuita Angel Gabuti, si nani huyo Mwargentina. Sawa.
Gamond.
Gamond mwenyewe kwanza mwa Argentina, sawa. Timu yake imechukua kombe la dunia. Umeona mwaka nani msimu uliopita kombe la dunia, sawa. Ana unyama ambao ni mwingi, sawa. Ukiangalia pale katikati pale, sawa. Yaani pale pana unyama mwingi, kuna unyama wa Messi, kuna Sergio Kun Aguero, pana Angel Di Maria, pana Paul Dybala. Oya babu unyama. Utaelewa. Mpira upo Yanga pale.
Skudu wanakuambia kama ni mtu wa show lakini uwanjani hamna kitu. Yaani kwenye vitu vya show show udambu udambu sawa. Lakini uwanjani Skudu mtupu mno.
Hamna, yani tulimuona akiwa anacheza Marumo, tulimuona ni mchezaji mzuri. Anajua zile wale wenzetu wa South Africa, ile ni kama traditional yao, jinsi kucheza na mpira, kuchezea mpira ni traditional yao, lakini ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana.
Mwandishi. Au nimsaidie kumjibu, sawa? Na huyo Skudu. Skudu. Kwanza unajua Skudu ni mchezaji ambaye anamiliki mpira. Sawa. Kwa mtu ambaye anafahamu mpira, mtu ambaye anafahamu mpira, sawa, mtu mwenye professional mpira, mtu ambaye anajua kuchambua mpira vizuri, sawa. Skudu mwamba anakwambia mwenyewe anavyoingia Tanzania, anakwambia ntini wena, ntini wena. Umeona? Habari za saizi, habari za saizi ntini wena, sawa, hujui kitu. Umesikia? Sasa yule jamaa kwanza anamiliki mpira, cha kwanza ana save mpira, cha pili mwalimu huwa unajua walimu wengi wana falsafa nyingi. Sawa. Unapokuwa unamchukua mchezaji ambaye anamiliki mpira kwenye formation zetu za walimu, sawa, na hata katika uchambuzi wa mpira kuna walimu ambao wanataka kumtumia mchezaji, sawa, katika kumiliki mpira ili watu wengine wakatike. Kwa mfano kama jana umeangalia mechi ya Wananchi, umemwona ile pale Mbappe, Mkongo mwenye timu Mbappe, sawa, mnyama. So maana alivyokusanya watu pale, ameenda kujibana wenyewe, kachopu, chuma kule mtu yuko free. Umeona? Hiyo ndo kazi kama watu kama wale. Mtu ambaye anamiliki mpira, mkishakatika kwenda kumbana, mkienda kumbana, space zinakuwa ziko free. Alafu anapiga penetration pass, watu wanachopu. Chuma ndani kwenye nyavu, kati.